Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza meneja wa bandari ya Tanga Henry Arika kuwasilisha barua ofisini kwake inayoeleza kwa nini mamlaka ilinunua matishari matatu ya muundo wa zamani badala ya mawili ya kisasa ambayo hayahitaji kukokotwa. Mwandishi wetu Hassan Hashim ametutumia taarifa zaidi kutoka jijini Tanga.
Agizo hilo amelitoa jijini hapa baada ya kupata maelezo kutoka kwa meneja wa bandari wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Tanga. Amesema serikali imetoa kiasi cha milioni 10.3 dola za Kimarekani kwa ajili ya kununua matishari hayo, lakini yaliyonunuliwa thamani yake hailingani na maelezo yaliyopo. Waziri Mkuu ameongeza kuwa tangu kuwasili kwa matishari hayo mwaka 2012 yameshindwa kufanya kazi kutokana na ubovu na kulazimika kukodisha kutoka Mombasa nchini Kenya.
Sasa haya maelezo yote haya nayataka kwenye maandishi. Kesho saa 6 mchana Jumamosi niyapate ofisini kwako. Ueleze nani amehusika kikamilifu ili tuchukue hatua. Mahitaji ya poti ya Tanga ni kupata matishari zinazojisukuma zenyewe zikiwa na mzigo kutoka kule iko meli, sio za kutumia tena vile vidude pale kusukuma hii. Tunarudi tena kwenye ujima, na sisi tulitenga fedha nyingi ili tupate kitu up to date, ili nyewe mfanye kazi efficient, lakini baada ya kufanya hayo mnaleta vitu ambavyo havikubaliki. Sasa wewe jieleze, kama uhusiki, nataka nione kwenye barua pale ukijitoa, na kama unahusika na yeyote anayehusika aonekane kwenye ile maelezo yako ya barua ambayo kesho saa 6 nahitaji.
Amesema sukari inayoagizwa kwa magendo haina uthibitisho wa ubora wake kutoka mamlaka husika na hivyo kuhatarisha afya za watumiaji.
Lakini pia inabaki na bei inapanda kwa sukari ya ndani kwa sababu ya gharama za uendeshaji, lakini tungewacha wakazalisha zaidi, hata bei ingeweza kupungua kwa sababu wangeweza kufanya calculation ndani ya nchi. Lakini sasa kwa sababu ina compete na sukari ambayo inatoka nje, na hatuna uhakika na usalama wake kwa sababu TBS hawaipitii, TFDA hawaipitii, na TRA tunakosa mapato. Kwa hiyo ni mianya ambayo sasa hivi nataka tuizibe.
Waziri Mkuu alikuwa mkoani hapa kushiriki mazishi ya baba mzazi wa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee Ummy Mwalimu, na baadaye kufanya ziara ya kushtukiza katika bandari ya Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.